Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Sports AM, nikukaribisha kwenye Sports AM kama ilivyo ada kila siku za Jumapili. Kipindi hiki huanza saa 2 kamili hadi saa 5:30 asubuhi, ni kila Jumapili. Kwa majuma kadhaa najua umenimiss, hata isiwe kwa ubora, lakini kwa mazoea. Basi baada ya muda fulani hivyo kutokuwa pamoja nawe live hapa studio, leo nimerejea, na kama ilivyo ada ya mtiririko wa Sports AM awamu ya kwanza huwa ni miongoni mwa malegend ambao waliwika katika soka ya Tanzania miaka ya 1900 na miaka kuanzia miaka 2000 kurudi nyuma hadi miaka 1960 huko tukiwapata watu wengi wanacheza miaka ya 50 60 wametangulia mbele ya haki, na waliopo kwa kweli ni watu wazima sana, kuwapata ni kwa nadra. Tunawapata mara nyingi na miaka ya 70 70 80 hivyo wamekuwa akija, lakini zaidi generation ya miaka ya 80 mwishoni, miaka ya 90 ndo ambao huwa tunatiririka nao kwa wingi. Na leo hii tumerejea miaka hiyo hiyo ya 1990, mmoja kati ya wachezaji ambao walibahatika kuvaa kiatu cha mfano wa dhahabu katika soka ya Tanzania, katika ligi kuu ya Tanzania, ndo naye humu studio. Huyu ni mfungaji bora wa ligi ya Tanzania mwaka 1996 akiwa klabu ya Pamba TP Lindanda pale Mwanza. Alifunga jumla ya magoli 22, bao moja tu zaidi ya Mohamed Hussein Daima Machinga, au sio bwana? Katika msimu ambao ulikuwa una utamu kwelikweli kisoka. Si mwingine ni mwamba huyo hapa, kama ambavyo Ali Mkongwe anavyomzoom kwenye TV yako hapo mwamba. Ukiangalia hiyo sura hiyo, ngoja Ali Mkongwe aizoom kabisa, uiangalie hiyo sura ya mwamba huyo hapo, utuambie ama nikuvute memory yako, huyu ni nani huyu mwamba? Sura yake ikivutwa vizuri kwenye screen, huyo mwamba huyo hapo, una chuma hicho kama mbunge wa Buchosa sasa hivi, mzee kabisa. Usiumize kichwa sana. Huyu bwana anaitwa Elias Mwachura. Habari za asubuhi Elias.
Salama salama kabisa.
Da, mwanangu umegonga na suti kabisa na buti.
Niko sawa.
Ah, isee. Hizi sio lazima wala kina mbunge kina Msukuma ndio wanavaga bungeni kama hizi.
Niko sawa. Ah, kawaida bwana, kawaida.
Habari za siku bwana.
Salama kabisa.
Naam. Unajua ni vitu viwili. Mimi nimefurahi kukuona. Mara mwisho tulionana lini unakumbuka?
Asante sana. Muda umeenda.
Unakumbuka tulionana wapi lini?
Ilikuwa Dar es Salaam hapa hapa.
Hapana. Sio Dar es Salaam.
Tulikutana.
Mwanza. Wakati ile stendi mpya inaanza pale.
Sawa, sawa.
Unakumbuka eh?
Nimekumbuka sasa. Ni muda. Ni muda sana.
Ilikuwa tumekuja briefly Mwanza, tukawa tunaenda Musoma kwenye mechi gani sijui, ilikuwa ni tamasha la muziki sijui.
Sawa. Sawa. Sawa.
Nikakukuta pale stendi mwaka 2000 na ngapi, 2007, 2006.
Kitu 2006 na sita.
Miaka mingi sana. Sasa 2006 mpaka leo ni miaka mingi sana.
Miaka mingi sana.
Bwana, hebu niambie bwana, stori zetu ni juu ya mpira.
Miaka mingi. Sawa.
Mtu wa kwanza kabisa kunitumia message leo hata sijaanza kipindi alikuwa ni Mudi Sebenye. Unajua huyu Mudi Sebenye ni kijana wa kanda ya Ziwa, tena mikoa hiyo hiyo midogo midogo.
Vizuri. Sawa sawa.
Umeona bwana?
Sawa sawa.
Wa kwanza kabisa bwana, nimekumisi sana na nini.
Sawa.
Nikamwambia bwana, ndo tunaanza kipindi hapa.
Sawa.
Na kabla hata tujaanza messages zinamiminika kwa wingi sana hapa.
Sawa sawa.
Sijui itakuwaje. Tupo pamoja mjomba na kufuatilia live. Huyu Shebi Cantona, kijana mmoja wa Mwanza alikuwa anafanya kazi benki. Shebi Cantona rafiki yake.
Asante.
Sawa. Unamjua Shebi Cantona eh? Mtu wa mpira na yeye.
Namjua.
Ile Mwanza Veterans zile ziko mbili, kuna ile ya Kirumba na ya mjini, hawa ndio ile ya mjini.
Sawa kabisa. Mwingine Nyamagana.
Sawa Shebi, tuko pamoja. Elias, kumbukumbu zinaonyesha kwamba wewe ulizaliwa Februari 1 mwaka 68 Nyangiri kule Magu, sio?
Sawa. Sawa kabisa. Sawa.
Sasa wakati unasoma shule ya msingi Igarukilo pale Magu, Umishumta, ulicheza michezo ya shule za msingi hadi ngazi ipi?
Sawa. Nilicheza hadi ngazi ya taifa.
Hadi ngazi ya taifa.
Sawa.
Na ngazi ya taifa, nakumbuka mashindano ya taifa yalifanyika wapi, mwaka gani? Miaka mingi imepita.
Yalifanyika kitaifa Arusha.
Ndio.
Nilienda Arusha.
Ndio.
Yakafanyika kitaifa Songea.
Songea.
Miaka imeenda.
Na kanda ipi mlienda? Kanda ya
Sasa ilikuwa tofauti ni kidogo kimkoa.
kimkoa. Kimkoa. Mlifika hatua gani nyinyi katika hizo finali mlizokwenda?
Tulifika nusu fainali Arusha huko mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili? Arusha. Ulikuwa darasa la ngapi wakati huo?
Nilikuwa darasa la tano.
La tano. Si mchezo, la tano kuingia kwenye timu ya shule mpaka unaingia timu ya mkoa na mkoa mkubwa kama wa Mwanza.
Nilikuwa darasa angalia kule Magu, ule mwaka kule Magu nitoka peke yangu, wilaya ya Magu.
Magu yote.
Nikatoka mimi. Sawa.
Sio Magu ndo wakina Itutu Kigi huko.
Sawa kabisa huko huko.
Lakini kina Kigi yote wakuonekana, unaonekana wewe peke yako. Si mchezo.
Nilitoka peke yangu. Yaani katika wilaya yangu ya Magu nikatoka peke yangu.
Na watu wa Magu wanakumbuka hiyo na wanatufuatilia hapa. Na wapo wanatufuatilia watu wa Magu. Bwana, kama kuna mtu wa Magu hapo, Magu kabisa, Magu anitumie ujumbe, anipe kumbukumbu yoyote ile juu ya Elias Mwachura.
Vizuri sana. Mwaka uliofuata ikafanyika Songea kitaifa. Tulitoka wawili huko.
Mwe na nani?
Nilikuwepo Lagu Shinje.
Lagu Shinje. Bwana. Unajua kitu kimoja ninachofurahi,
Sawa.
timu ambayo inafanikisha haya matangazo, kuna watu wako nyuma, kuna mtu mmoja, mtu wa mpira anaitwa Ali Mkongwe.
Sawa. Sawa.
Yaani huyo mtu wa mpira kweli kweli.
Vizuri sana.
Umeshaona bwana. Yaani ukimtajia wa watu anawakumbuka na anawajua, umeona?
Sawa, sawa, sawa.
Sawa, twende Lagu Shinje na wewe katika wilaya nzima ya Magu.
Sawa. Wila ya Magu.
Si mchezo. Mkaenda timu ya mkoa.
Tukaenda, tulikuwa tunaanzia wapi? Chini huko kata wapi?
Ndio mpaka mnafika mkoa
Wilaya, wilaya zote zinakuja, tunacheza, tunachaguliwa timu ya mkoa.
Kwa hiyo mlivyoenda Mwanza mjini mlifikia wapi? Nataka hiyo story za Umishumta hizo mwana madarasani huko.
Kwanza kiwilaya tulikuwa Nyashimo.
Nyashimo ambapo ni wapi?
Ambapo ni Mwanza kule kule, wilaya ya Magu. Sisi tukaishi kwa madarasa Nyashimo. Sawa kabisa, Nyashimo. Baada ya hapo tukapelekwa Kisesa, ndio makao makuu ya mkoa sasa. Tukakaa pale Kisesa, baadaye tukaenda Mirongo.
Mirongo Mwanza sasa.
Mirongo shuleni tukawa madarasani tu, haina shida.
Shuleni pale. Nalala madarasani. Nimecheza michezo naijua. Nalala madarasani najipikia wenyewe na makuni na mafiga na mawe.
Kabisa kabisa.
Na moment moja nzuri sana katika maisha. Ilikuwa inatufundisha kitu kizuri sana katika maisha. Bado ipo kama sasa hivi ni kama hizo tu. Hebu niambie nyinyi mnaokaa mikoa. Mwaka simesikia mwaka huu Miseta imecheza kitaifa sijui Lindi wapi.
Lakini sasa hivi ni tofauti kidogo. Sasa hivi tofauti.
Sawa sawa. Maendeleo yamekuja sasa hivi, kuna mabweni ya watoto kuishi.
Sana tena makubwa mno.
Sawa sawa. Na pale Nyangiri zaidi ya kucheza mpira shuleni, kuna timu ya ulichezea yoyote pale?
Pale kijijini ilikuwepo timu. Ilikuwepo timu.
Sawa, message hizi bwana. Kwanza Sebeni amecheka sana, ametuma emoji za kucheka.
Sasa
Anasema upo na Elias leo. Mimi nafikiri huku Geita Geita ndo kwao huyu jamaa. Unajua watu wajisaulisha tu mjini kwa sababu aliwahi kuja. Huyu wa huku huko sababu ana ndugu yake mmoja yuko kule kule tu anaye Burundi, yeye alikula boda tu kuja kule kwenye mechi moja ya Stars na Burundi.
Ni kweli. Sawa.
Na message nyingine, salamu alaikum Sheikh Mahmud, wewe umekuja Arusha haukuwa na pasipoti ndio maana umeondoka haraka. Japo tulikuita sana brother, nipo Arusha. Huyu mwingine karibu kwenye kipindi Mwamba, 1000 franc huyu Yanga Yanga. Leo mtatoka nyinyi Yanga sijui. Sawa. Message nyingi zinaingia, tuendelee mahojiano, watatuharibia flow yetu ya mahojiano haya.
Sawa sawa.
Sawa. Ulicheza timu gani nasema pale Nyangiri?
Nyangiri, timu ya kijiji cha Nyangiri.
Ya kijiji cha Nyangiri. Ambao ilikuwa na watu gani, watu gani? Kwanza kuna swali moja la msingi hujaniambia.
Sawa.
Katika mara zote ulizoingia kwenye timu ya mkoa Umishumta wa Mwanza, unawakumbuka baadhi ya nyota ambao ulikuwa nao kwenye ile timu na wenyewe baadaye wakaja kufikia kwenye level kama yako na ya Lagu Shinje ya kucheza Premier League?
Sawa. Sawa. Kwa mkoa wa Mwanza alikuwa sawa kabisa.
Timu za mkoa. Basi mnakutana wengi hapa kutoka Sengerema, kutoka Magu, kutoka sijui wilaya zote za Mwanza. Unajua hata Ukerewe na yenyewe ni Mwanza.
Sawa kabisa.
Na huku
Tulikuwa tunakutana watu wengi alafu ni muda mrefu sasa.
muda mrefu wachache tu unaowakumbuka, sema tutana na huyu, baadaye akaenda akafika mbali.
Kulikuwa na, lakini wengi ni marehemu sasa.
Hamna shida.
Kuna Cosmas Nkerebe.
Mkerebe,
Alikuwa anachezea Kagera ila ni marehemu. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Juma Mesa.
Juma Mensa.
Naye alikuwa kijiji kimoja kinaitwa Gininiga. Naye nahisi ni marehemu.
Ndio, ndio.
Kuna mtu mwingine tulikuwa naye pale Mwanza mjini, ila yeye bado yupo, anaitwa Gilbert. Yeye ni mwalimu sasa hivi.
Buchala. Gilbert nani?
Gilbert.
Alicheza timu gani yeye?
Yeye tulikuwa tunamkuta pale timu ya mkoa, ndio alikuwa kama captain wetu.
Aha. Nataka wale ambao walikuja baadaye wakacheza na wenyewe timu za ligi kuu, ambao ulicheza nao umeshumta level ya chini kabisa, baadaye wakacheza timu za ligi kuu.
Hamna.
Umewasahau. Sawa. Kuna wakati nilikuwa nacheza timu ya Mzalendo ya Mabatini, timu ya Masela ile. Ile timu si kina Felix Kazungu, Clement Kabuka, Saleh Hilali Skadi na wauni wauni wengi.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Sawa wote. Sawa kabisa. Ni sawa kabisa.
Sasa hivi ndio liko lango lango pale. Mzalendo maskani yao si ndio ulikuwa uwanja wao ndio umeweka lango lango sijui minada ama
Mzalendo hapana. Uko kule shuleni.
shuleni. Si pale lango lango kuna uwanja wanafanya mazoezi Mzalendo. Pale ilipo lango, kumbuka at that day mwanzo. Ule pale lango lango kuna nini?
Wapi pale pale polisi, tunasema polisi pale.
Polisi.
Kulikuwa na uwanja mle ulikuwa unatumikaga kwa ajili ya mazoezi ambao sasa hivi umefungwa.
Uwanja mdogo. Sawa?
Tulikuwa tunafanyia hapo, lakini tulikuwa na uwanja wetu kule shule kule, tulikuwa tunaita uwanja wa farasi shule juu kabisa, kama unaenda Kirelu kule.
Upande wa pili ambako ukisogea mjini kuna makaburi.
Kirelu juu kabisa ndio kulikuwa na uwanja huko.
Sawa, na pale Mzalendo ulikuwa na kina nani pale?
Nilikuwa na Adam Biso.
Adam Biso.
Naye aliingia pale Pamba. Nilikuwa na watu
Alicheza Pamba. Kopu.
Kopu, tulikuwa na Kazungu.
Mwingine Felix Kazungu.
Sawa kabisa.
Rafiki yako sana.
Sana sana.
Yule muuni mwenye kitambi.
Rafiki yangu sana. Na ni mdogo wangu, rafiki yangu ni mdogo wangu.
Mwingine Kaabuka.
Kahabuka.
Aitwa Obeid sasa hivi, Alustadh Obeid.
Sawa kabisa. Kuna wengine kina Hasani wenyewe wa kuendelea sana, wakina Hamza.
Mwingine
Ndio tulikuwa nao pale.
Sawa sawa.
Na huyo Salehe sasa.
Saleh Hilali wakati wale wanamuita Skadi, Skadi la Mandela.
Skadi sawa kabisa.
Ile Mzalendo ilikuwa ni development team ya Mandela ama Mandela ilikuja ikachukua wachezaji
Mandela ndio alichukua wachezaji pale.
wa Mzalendo.
Hiyo timu ilikuwa ya mzee mmoja alikuwa anaitwa Adam Biso. Ilikuwa timu yake kabisa tu.
Mzalendo ndio sawa.
Mzalendo timu yake.
Na Mandela unajua ilikuwa ya nani?
Mandela ilikuwa ya Mabatini pale chini chini pale. Ukoo wa kina Thizi ya wale. Ndio ilikuwa timu yao ile.
Sawa sawa. Kuna wakati ulikwenda Medical ya Maswa.
Sawa kabisa.
Ulifikaje huko?
Kule nilichukuliwa na Cosmas Kereba ambaye ni marehemu.
Sasa bwana, naomba nikusomee hii message nilikwambia nikatumwa. Nani ametuma hii message nitakwambia. Kwanza niisome kwanza. Huyo bwana alitokea Magu. Viongozi wake Manish Rupalila Magu anapakumbuka.
Sawa.
Mwambie kaka yako Abu anakusalimia Lumba Rovers.
Asante sana.
Huyo bwana amekuelezea itokea Magu ndio. Manish Rupalila wa Magu.
Sawa.
Simba ulicheza wewe? Simba ukucheza.
Simba sikuche.
Kwa nini ukucheza?
Huyo naye ndio alikuwa mfadhili wangu, mwenye timu kabisa.
Na alikuwa ni mwenye timu, timu yake ilikuwa ikija pale Mwanza inatikisa, ilikuwa inapiga wote Cop, Toto, Lumumba.
Sawa, sawa, sawa kabisa.
Simba ilikuwa ina watu. Si ndio kuna Kigi ikitokea hii Simba ya Magu wote.
Sawa kabisa. Ni sawa.
Alikuwa na watu. Sawa bwana, tunashukuru sana. Nataka watu wa namna hiyo kunyeleza habari za Magu Magu hivi, sio akina Shebi Cantona wa mjini, hapana.
Sawa sawa.
Sebene hatimaye ameanza kukubali yeye ni mtu wa kanda ya Ziwa. Muulize Sebene, anauliza Kisafleti kakiacha wapi? Kisafleti umekiacha wapi bwana?
Mwambie nimekiacha nyumbani.
Amesikia, si anatuangalia.
Asante.
Sasa na sisi hebu tupe faida, Kisafleti ni kinini?
Mambo yake.
Bora cheka mpaka nataka kuinuka kwenye kiti.
Kuna mechi tulicheza kama mbili hivi pale Taifa. Nilikuwa na kisafi, nilikuwa na kimfuko fulani hivi, nimeweka vifaa vyangu vya mchezo.
Vifaa gani? Kama nini na nini? Kama nini?
Kulikuwa na viatu na jezi. Ndio walinichukua picha wakarusha kwenye group.
Kwenye gazeti, kwenye group. Ilikuwa ni mechi ya ligi ama mechi ya veterani?
Ilikuwa veterani tu.
Veterani. Sasa kile kisafleti hivi mifuka kama ya Rambo hii.
Sawa kabisa, nilikuwa nacho.
Kama mfuko kama ya Lambo hii.
Sawa kabisa hicho hicho.
Kama ubebaga umali kwa dogo mmoja tu. Vile vidogo vidogo sasa vile.
Kidogo.
Sasa yeye Sebene alikuwa anataka kumaliza, angekupea kwenye maduka yao ya GSM hawakupa. Uliwafunga nini?
Hapana, hapana.
Ulicheza timu gani? Galactico? Huyu muuni huyu Sebene. Sawa bwana. Tuendelee na flow yetu ya Nedco. Tulikuwa tuko kwenye story za Nedco. Ulifika vipi Nedco?
Medical aliniona pale mwanzo wakati ninacheza kwa Mzalendo.
Mzalendo. Ndio, ndio.
Yule Cosmas alikuwa na watu wake wakaja Nyamagana pale wakaniona, walinifurahia, ndio wakanichukua.
Okay.
Na nilitoroka sasa pale.
Okay.
Nilikuwa na muda mchache, kwa nini nilikuwa nakaa kwa huyo huyo mzee, mzee Adamu.
Sawa sawa.
Asubuhi kwa asubuhi nikaenda Maswa.
Sawa sawa.
Nikaanzia tena hapo Maswa sasa.
Vizuri sana.
Nikacheza, sikukaa tena pale Maswa. Sikukaa muda mrefu sana.
Sawa. Na Abu ameendelea. Abu bwana, hii iwe message ya mwisho. Huyu bwana ni mtu wa watu, ana adabu za kimila, hana dharau. Ni kweli hizo ni sifa zake. Kuna kiongozi hapa ni kiongozi huyu wa Geita Gold, Hamim Kahamba, anasema salamu alaikum, naona leo upo na mzaji wangu wa zamani Geita Gold.
Sawa kabisa.
Ulicheza Geita Gold eh? Tutafika huko baadaye. Tupo tayari kusikiliza madini. Njaruka wa Mbagala Kuu. Haya bwana Njaruka. Mimi naitwa Said Matola wa Magomeni. Kipindi hicho Malima alikuwa mdogo sana. Sasa Malima anahusiana na nini hapa? Sasa Malima anahusiana nini na hapa yani? Salam Shekhe Mahmudu, wewe umekuja Arusha. Hizi lawama nyingine bwana, wewe mbona hukunitafuta? Acha kujikosha wewe bwana. Sawa.
Sawa sawa.
Kuna wakati unaonekana Muhimbili, timu ya hapa ni Muhimbili ya hapa Dar es Salaam chini ya kocha Juma Kampala.
Sawa. Sawa kabisa.
Ulifikaje pale Muhimbili?
Muhimbili nilitokea Maswa. Kulikuwa na mashindano ya hospitali. Watu wa Muhimbili walikuwa wamekuja kule Maswa. Tukacheza pale.
Hospitali za serikali. Okay.
Kuna wafanyakazi wakanifurahia sana wa Muhimbili.
Wa Muhimbili.
Si unajua zamani sasa ilikuwa tofauti, maelekezo tu. Hamna simu. Bwana wewe njoo Dar es Salaam, utafikia kwangu, mimi nitakusaidia, unaweza ukacheza mpira. Siku ya siku kweli muda umeenda, nilipanda treni nikaja Dar es Salaam.
Sawa. Hebu niambie, ni wakati gani ulikuwa unaitwa Mutego?
Wakati nilikuwa Muhimbili.
Ilikuwaje ukaitwa Mutego?
Mutego sijui unaweza kumkumbuka mchezaji wa Kenya.
Henry Mutego.
Sawa kabisa.
Ndio.
Ndio ilikuwa hivyo. Nilikuwa napiga sana mashuti.
Okay.
Nilikuwa napiga sana sana yani.
Ndio, ndio, ndio. Sawa sawa. Na Majimaji walikuona wapi hadi wakusajili mwaka 88?
Waliniona Muhimbili.
Muhimbili.
Majimaji waliniona Muhimbili.
Baada ya kuona Muhimbili?
Kuna mchezaji wa zamani wa Yanga alikuwa anaitwa Ali Mchumila.
Ali Mchumila. Sawa sawa.
Alikuwa meneja kule Majimaji.
Majimaji.
Akawa kuja na angalia angalia mechi pale. Akaniona, akaongea na viongozi. Viongozi wa Songea, bwana kuna mchezaji hapa anacheza daraja la 4. Yuko vizuri. Nataka nimlete. Ndio ikawa wakaanza process hizo, ndio alinichukuaga yeye kunipeleka kule.
Aha. Sawa sawa. Na kuna chochote ulipewa kusaini Majimaji? Kuna mtu sijaelewa hii message ya Abu. Abu bwana, Abu kachangamka leo bwana. Kastafu mpira bila kadi nyekundu. Kwa kupewa kadi nyekundu.
Ilitokeaga nilipewa kadi nyekundu moja.
Mechi gani hiyo?
Songea.
Songea.
Tulikuwa tunacheza Pamba na
Mwanzoni mwanzoni Majimaji tu lazima.
Majimaji. Pamba na Majimaji.
Ulifanya nini? Ulipigana ilikuwaje?
Nilionewa. Ila refa alifungiwa.
Wakina wakasema hapa, marefu wote walikuwa wanajua, sema hapana, ameonewa huyu mtu.
Huyu kaonewa.
Tulifunga goli. Walikuwa wanaongoza Maji Maji kama dakika ya 84 hivi. Samuel Msuku, ilikuwa kona. Samuel Msuku akafunga goli kwa kichwa
Wa Pamba.
wa Pamba. Sasa mimi nikawahi kwenda kuchukua mpira nyavuni ili kwa sababu tulikuwa tuna uwezo wa kuwafunga.
Tukaanza.
Wenzangu wanashangilia kule, mimi nikachukua mpira kuwaisha wapi?
Katikati.
Katikati. Shaibu kamba kwanza wakati nachukua mpira, Shaibu akanzingazinga, nikamkacha, nikawaisha mpira kule.
Na ulimtoroka.
Nilimtoroka.
Alikuwa anataka kuzuia wapoteze poteze muda.
Wenzangu wako kule wanashangilia, mimi nawaambia njoni.
Wanashangilia. Tuwapige la pili hawa.
Nafika naweka mpira, wenzangu wanakuja, refa akafika bwana. Simkumbuki alikuwa nani, ila alifungiwa. Kufika tu anatoa kadi nyekundu.
Kisa.
Yani hakutoa maelekezo sasa. Ndio kadi yangu hiyo nyekundu.
Sawa sawa. Sawa, pole sana bwana. Sawa.
Asante.
Maji Maji pale kocha gani ambaye alikupokea?
Alikuwa anaitwa Gama.
Regama.
Lei Gama, sawa sawa.
Sawa. Na walikupa chochote kusaini ama walikuchukulia kama mchezaji wa kumpandisha? Chochote kile hata.
Walitoa hela
Kama shilingi ngapi hivi?
kama 60,000 70,000 hivi.
Sawa sawa. Na ulipeleka wapi? Kwa kijana mdogo, sema japo kwa ushaanza hasa zamani.
Asante sana. Sasa ulikuwa wakati mzuri, mzee wangu naye alikuwepo, alikuja Dar es Salaam. Wakati naongea na Maji Maji alikuwepo hapa Dar es Salaam. Kilichofanyika sikupewa mimi hela, alipewa mzee wangu.
Alipewa mzee. Ndio. Sawa sawa.
Alipewa mzee wangu.
Mzee naye kuna fungu alikupa ama zote aliweka mfukoni tu? Alijilipa zote.
Alijilipa mzee.
Sawa sawa. Okay. Ulikuta wachezaji gani wa nafasi yako Maji Maji? Ilikuwa ni mwaka 89 hiyo.
Nilimkuta Bakari, Mchunga Bakari.
Mchunga Bakari Mandela marehemu.
Nilimkuta Madaraka.
Madaraka Selemani Kiminyio. Celestine Sikinde Mbunga.
Sikinde nilikuwa naye, nilimkuta. Octavia Mlope nilimkuta.
Tavian Mrope. Beki mstaarabu.
Peter Mwina,
Peter Mwina, beki mstaarabu ulimkuta?
Samuel Ayubu, nimecheza naye.
Samuel Ayubu.
Tulienda sasa si vijana vijana, alikuwepo John Alexander John.
Alexander John. Alexander Wilson.
John.
Alexander John.
Naye alikuwa mtu hapa hapa Dar es Salaam. Abdalla Waswa, Ibrahim Mbuzi,
Andrew Kabisama.
Andrew Kabisama, ndio tulikuwa.
Sasa Mhagama.
Muhagama nani, Kevin nani nini alikuwa na Simba, Kevin Haule, marehemu.
Kevin Yaule, huyo mwingine Kevin Mhagama na Simba. Kuna mtu anaitwa Yomba Yomba wa Madaba Songea. Wengine wa kumleta Elias Mwachula, kijana wetu hapa Songea, rafiki yangu sana tukiwa na Mbopa Luoga.
Sawa kabisa.
Alisaini kwa 60,000 na hela alikabidhiwa baba yake, tulikuwa tunajua hajui kusoma. Sasa huyu jamaa amechelewa kidogo kwanza kutuona, lakini hajui kama tumeshasimulia kwamba alisaini kwa 60,000 hela alipewa baba. Sasa yeye anaona kama vile anafichua siri hapa Yomba Yomba, kumbe tayari wewe ushaweka hadhi hii ya kwamba alikuwa hajui tujui kusoma.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa, kwamba ilibidi baba aje kwa sababu alikuwa hujui kusoma.
Hapana, hapana.
Wewe unajua kusoma na kuandika vizuri.
Nilikuwa najua kusoma na kuandika.
Watu wa mpira bwana wana maneno mengi sana bwana. Sawa sawa, tunakushukuru Yomba Yomba, tuko pamoja. Sawa, tupambane na muda. Ulifanikiwa kupata namba mbele ya watu hao ma legend hao wa Maji Maji. Mara si mchezo bwana, sehemu ambayo yuko Mchunga Bakari.
Ni kweli. Ni kweli.
Ulifanikiwa kupata namba kweli pale Maji Maji kwa muda uliokaa?
Unajua ni kwa nini? Nidhamu nzuri sana.
Ndio, ndio.
Nilikuwa na nidhamu.
Ni kweli hata Abu Nera akatuambia hapa, Abubakar Hassan Saif.
Tukawa tukitoka mazoezi, mara nyingi nilikuwa nafuata jezi zao wale kaka zangu.
Wale kaka zako.
Nilikuwa mdogo.
Ndio, ndio.
Nilikuwa mdogo.
Ndio, ndio.
Hata kupangwa walikuwa na shauri sana, yani Niingie mwishoni mwishoni. Anacheza Bakari pale, alikuwepo
Bakari Mchunga.
Mchunga Bakari.
Anakupisha.
Ananipisha naingia.
Na ukiingia
Na ilikuwa vizuri tu kabisa. Kama nilianza msimu wa kwanza huo nikapata goli 4.
Goli 4 msimu mmoja, kijana mdogo chini ya miaka 18.
Wa kwanza mdogo, ni mdogo.
I say, safi sana.
Mdogo.
Okay. Ilikuwaje sasa alivyokuja kocha Mnigeria Ernest Mokake marehemu akakuondoa kwenye timu? Makina yeye inasemekana ndo alikutoa kwenye timu.
Kweli kabisa.
Alivyokuja yeye akapunguza watu na yeye akakupunguza.
Alivyokuja ilikuwa shida.
Maji Maji mkuja na Ahmed Abbas.
Sawa kabisa.
Ilikuwaje Mokake akakuondoa kwenye timu?
Sijui damu yake na yangu hazikwenda tu kabisa. Kwa sababu alivyotoka yule kocha wetu wa kwanza Elei Gama, alivyokuja yeye nikawa sichezi kabisa.
Regama.
Anasema huyu mmesajili bado mtoto mdogo huyu, anatakiwa akasome.
Mokake Mungu ampumzishe kwa amani. Wanasema bwana tukishatangulia kwa haki yazungumza. Samaki yeye alikuwa muumini wa soka ya vijana Mokake, na alivyokuwa hapa aliaminiwa sana kwenye youth.
Yani ilikuwa
Alikuwa kocha wa timu za taifa za vijana maarufu sana, za kina Kapilima, za kina Pasi, kina Kaseja na Ali Makongo walimwahi kumwajiri kwa ajili ya youth project.
Sawa. Ila nikwambie sawa.
Ilikuwaje kwako?
Kwangu damu hazikuwa, yani ilikuwa tofauti kabisa. Tulikuwa na kipindi tunaenda hata darasani, wakati tuko kwenye nini, kwenye mafundisho yake, alikuwa ananichora mimi kwenye ubao. Akinichora kwenye ubao ananichora sina masikio. Lakini kwa namna moja au nyingine alinisaidia sana. Aliniacha ila mkoa ukakataa kwa? Watu walihuzunika sana, wazee walihuzunika sana. Wengine akaniambia nibaki. Ilikuwa shida sana.
Pole bwana, ndio ya dunia hayo bwana.
Asante sana.
Sawa.
Asante sana. Asante.
Ukatoka ukaenda Tamko.
Nilivyotoka kule tena mwishoni mwishoni usajili umeisha, nikaenda Tamko la pili.
Ilikuwa daraja la ngapi yenyewe? Kibaha pale.
Kibaha.
Ulikutana na kina nani huko ambao na wenyewe baadaye walikuja kuwa wachezaji wakubwa?
Kuna kijana mmoja alikuwa anatoka Cantona.
Cantona yupi huyo?
White white hivi.
Eriki.
Sasa Cantona.
Cantona lakini
Nilikuwa na kina Said Sefu. Sasa hivi ni marehemu.
Ndio.
Nilikuwa na vijana wengi wengi hapa hapa Dar es Salaam.
Cantona namjua huyo mwanetu, mtoto wa mjini naye vile vile.
Sawa kabisa.
Yule mpira hakuutaka tu, alikuwa anajua sana, alikuwa bisho sana yule.
Alikuwa anaujua sana. Sawa kabisa.
Rafiki yake Saidi Tuli.
Vizuri.
Disco na mpira wapi na wapi. Aliweza Mwansasu peke yake.
Mwansasu ndiye aliweza.
Saidi Tuli mwenyewe mpira umemshinda kwa sababu ya starehe.
Vizuri sana.
Ehe, Tamko pale ukakaa baada.
Nilicheza msimu mmoja. Nilifunga magoli mengi sana. Nilifunga magoli mengi sana. Na niliongoza kufunga magoli.
Okay, daraja la pili wakati huo si mchezo.
Hiyo ligi. Tulikuwa tusafiri. Tulikuwa tunacheza hapa hapa Karume.
Ndio.
Safari timu haina hela. Tungepanda. Ndio maana hatukupanda.
Ndio maana mkupanda.
Naona.
Kwa hiyo ndo mwisho wa msimu ukaenda reli.
Mwisho wa msimu ndio nikaenda reli.
Sasa pale reli pale mwalimu gani ambaye alikupokea pale reli? John Simkoko.
Semkoko.
Na kuna fuba lolote alikupa na wenyewe? Kwanza kutoka Majimaji kuja Tamko ulipewa hela yote usajili?
Hamna.
Hiyo hamna, bure. Na kwenda reli
Reli kuna hela nilipewa.
shilingi ngapi?
Ilikuwa 50,000.
50,000. Dau ilishuka kidogo.
Hebu ngoja. 50,000, lakini reli tulikuwa kidogo afadhali sasa pale. Tukawa tunachukua na mshahara.
Okay.
Na tukawa tunaishi vizuri kwa kweli.
Sawa. Reli sikuwa timu ambayo maslahi nasikia walikuwa na padiem vizuri.
Reli ilikuwa sawa.
Reli na Bandari nasikia mnakuwa mkisafiri mnapata hela nzuri sana.
Reli ilikuwa safi. Nilimkuta pale kocha Semkoko, alinisaidia sana.
Sawa sawa. Hakuna mtu ambaye alipita chini ya Simkoko akalalamika. Yule bwana paka leo ni muungwana.
Halo.
Yule ndo wale walokole walivaa imani kweli kweli.
Ya, sawa kabisa.
Simkoko, even me katika watu ambao nimewahi kufanya nao kazi kiungwana, John Simkoko bwana.
Sawa.
Mungu ampe maisha marefu.
Sawa kabisa.
Na ni mwalimu mzuri sana.
Vizuri. Mzuri.
Na kila alipofundisha aliacha historia.
Sawa. Na timu yetu ilikuwa sawa kabisa.
Reli, sawa sawa. Amefundisha Reli, amefundisha Mtibwa.
Vizuri kabisa.
Morogoro haijawahi kutoa kazi mbovu bwana. Tangu enzi kina Mohamed Msomali, waliofuatia wengine, hata walimu wa juu za Morogoro kina Mecky Maxime hawana kazi mbaya.
Sawa sawa.
Sawa, Meki, nimefagilia Morogoro kidogo hapo, sina nasaba nayo.
Aya.
Sawa. Watu gani, washambuliaji gani uliwakuta pale Reli wakati unaingia wewe mwaka 90 91?
Nilimkuta Duncan
Ilikuwa mwaka 92 eh?
Butini, Duncan Butinini.
Duncan Butinini, Mbui Yondani.
Nilimkuta Mbui Yondani. Hebu.
Ndio. Mbui Yondani alikuwepo.
Amna.
Alikuwa hajaingia, Mbui Yondani alikuwa ndio msimu wake.
Alikuwa ametoka.
Alikuwa ametoka ameenda wapi? Si mwingi 92 wewe.
Mbui. Ngoja.
Mwaka 92 hata David Mwambo alikuwepo.
Sasa ndio mwisho, ndio wanatoka wanakuja Simba huko.
Ndio mwishoni ndio mwisho msimu akaondoka. Kwa hiyo ulimkuta Duncan Butinini. Mwingine striker
Juma Rajabu.
Juma Rajab, mwingine
Mwingine Juma Msawila, ila midfield, Njohole midfield.
Juma Msawila. Okay.
Nani mwingine huyu tumecheza na kina Peter Nkwela.
Sawa sawa, Peter Mkwera.
Kina Christopher Michael, Saleh Hilali, Yusuf Macho,
Christopher Michael. Salilali walimkuta pia Reli. Yusuf Macho,
Matias Murumba,
Matias Mulumba, Abibu Kondo, Mwanamtu wa Kiwelu.
Abibu Kondo, Mwanamtwa sikucheza na kidogo, nani Kilambo,
Mmekaa naye kidogo ndio mwisho msimu akaondoka. Ramadhani Kilambo.
Ramazani Kilambo,
Mdogo wake mtoto wa marehemu Athmani Kilambo.
sawa, Mohamed Mtono,
Mohamed Mtono ndio.
golikipa marehemu Hassan Jeki na sawa kabisa.
Hassan Jeki na Athmani Msumari. Da, safi sana. Sasa Yomba Yomba naye katuandikia hapa ujumbe, anasema mwambie Kelvin Haule alimkuta Majimaji amefariki mwaka juzi Julai ghafla. Unafahamu kwamba Kelvin Haule ni marehemu?
Sawa, nilipata taarifa hiyo.
Sawa bwana, taarifa hizi alizipata. Pale Majimaji alimkuta Ahmed Abasi. Sawa, tunashukuru. Tunashukuru. Na Instagram huko na kwenye message zimetumwa na wadau za kutosha tu. Za kutosha. Kaka umenikumbusha mbali kwa kumleta Mwachura. Huyo jamaa nilikuwa naye Tamko Kibaha mwaka 92. Kipindi hicho nilikuwa mdogo, ila hawa jamaa walikuwa wananikubali sana. Mimi nilipelekwa pale na jamaa mmoja anaitwa Nico Nicholas. Naomba uniulizie kwa Mwachura, Nico Nicholas yupo? Na kama yupo anapatikana wapi? By Zefi John aka Kabuka wa Mwenge. Umeelewa?
Nimeelewa.
Huyu anaitwa Zefi John au Kabuka wa Mwenge. Anakuambia alikuja Tamko, kumbe Tamko amecheza mwaka 92 wewe.
Sawa.
Kipindi hicho alikuwa mdogo, ila hawa jamaa walikuwa wanamkubali. Hebu ndio unamshamfahamu jamaa Zefi John. Sawa basi.
Asante.
Ila Nico Nicholas memfahamu.
Niko yuko Mwanza.
Yuko wapi? Anauliza Nico yuko Mwanza.
Yuko Mwanza.
Aha, sawa bwana, Nico Nicholas yuko Mwanza. Na message nyingine za wadau hapa kama zilivyoingia. Ali bin Tajiri. Sawa, tunashukuru bwana shemeji. Sawa sawa. Sawa, aya. Sawa, message zinatosha. Sawa, tuendelee na mahojiano yetu. Ulicheza kidogo pale reli ya Morogoro, baada ya msimu ukaondoka ukaenda CBA.
Sawa kabisa.
Ilikuwaje ukaondoka reli? Ulikuwa unalipwa mwenyewe, umesema ulikuwa unalipwa padie mzuri, ulikuwa unalipwa posho nzuri. Ilikuwaje ukaondoka ukaenda?
Mambo ya mpira ni pale Morogoro na penye nilionewa namna ya kutoka pale.
Ilikuwaje?
Nilicheza mechi zote nikaja nikaumilia mechi ya mwisho. Mechi kama ya sawa kabisa. Nikaumia enka. Nikaanza kutibiwa. Walianza kunitibia kwa Wachina, kwa nini enka. Mpaka msimu unataka kuanza, kulikuwa na mashindano fulani ya reli, sikuyacheza na umwa.
Ndio.
Mwishoni wakaona huyu hawezi kutusaidia.
Aweze kutusaidia.
Na wenyewe waliniacha, ila ni fundisho. Waliniacha na mwishoni kabisa.
Kwa usajili.
Kwenye usajili.
Ikawaje?
Nikachanganyikiwa. Nikachanganyikiwa, nikasema sina pa kushika tena.
Na wakati huo ilikuwa ukiacha upewi chochote, imetoka hiyo.
Ukiachwa umeachwa. Ilikuwa hamna hata nauli. Ukiachwa umeachwa.
Uzuri ile steam ya treni bwana, kuna nyumbani kwako pale mwanzo unapanda treni tu, si ndio?
Sawa sawa kabisa. Sasa nini CDA walikuwa wananitaka sana.
Ndio.
Nilivyoachwa pale sina sehemu ya kufanya nini? Nilienda Mtibwa. Nilivyoona mambo hayaeleweki nikaenda Mtibwa.
Kwa kabla kwenda CDA ulienda Mtibwa.
Nikaenda nilivyoachwa pale mwishoni, si muda umeisha.
Leni 94 95. Kwani umecheza 93 kwa
Ngoja Mtibwa sikusajiliwa sasa. Nikaenda pale, walikuwa daraja la pili. Nikafanya tena trial pale. Kukawa tena kuna mane, mbona wamemwacha kule? Wakati nimepona pona sasa. Mbona wamemwacha kule? Nikakaa pale
Kocha alikuwa nani wa Mtibwa?
Mumba, ngoja kocha.
Mayanga alikuwa mchezaji.
Mayanga alikuwa mchezaji. Kocha alikuwa pala pala sijui pata. Kuna kocha mmoja alikuwa kama na kaimu kaimu.
Okay.
Lakini na Mumba alikuwepo. Mumba. Sijui unaweza kumkumbuka kocha Mumba.
Ahmed Bumba.
Alikuwepo. Sasa nikatoka pale. Nikaenda Dodoma. Nilichokifanya Dodoma sikupewa hata 100. Walikuwa wananitaka, nikamwambia wala msinipe hela yenu, naomba tu nisaini. Si muda umeisha. Tukakubaliana. Wakasema unataka tukupe shilingi ngapi? Nikasema sitaki hela. Naomba mnisaini tu. Basi alikuwepo mwenyekiti pale alikuwa Rwezoula, Muhaya mmoja Rwezoula ni marehemu lakini. Akasema tulikuwa tunakihitaji sana. Akasema nimekuja mwenyewe. Naomba mnisaini.
Ni saini.
Wakanisaini kweli. Nilichokifanya nilikuwa nimegazabika kuachwa pale Morogoro. Nikamwambia naomba gari nikachukue mizigo yangu Morogoro. Nilisaini, wakanipa gari, kaenda nikachukua mizigo yangu nikarudi Dodoma. Kufika pale Dodoma wakanipa nyumba. Basi
Maisha yakaanza.
sio maisha. Sikutaka kwenda hata Mwanza likizo. Sikutaka kabisa kwenda hata Mwanza, nikaanza mazoezi. Fanya mazoezi pale. Wengine wote wameenda karibia mwezi na mimi nikawa niko tu pale. Wote walinikuta pale. Si nimeshakuwa mwenyeji sasa. Ndio nikasema ngoja kazi ifanyike. Ya rais wetu anasema kazi ifanye nini? Iendelee.
Iendelee. Ikawaje hiyo kazi?
Na kazi ilifanyika. Sasa ndio nikawa Mwachura sasa.
Ni kweli CDA ndo tulimjua Mwachura.
CDA ilikuwa shida shida. Pamoja na kufanya hivyo, nacheza nasemea mechi yangu ya Morogoro.
Una?
Yaani nilikuwa nasema mechi yangu ya kucheza na Reli.
Ndio mechi ambayo utajituma zaidi.
Hiyo ndio mechi yangu.
Ikafika.
Ikafika.
Kama naiona.
Tulicheza Tulicheza Songea, mechi ya kwanza tulianzia CDA, tulianzia Arusha. Tulianzia Arusha Moshi.
Arusha.
Tulicheza Arusha. Tukadraw. Tukaenda Moshi. Tukashinda.
Ushirika.
Na
Uliwafunga ushirika pale Moshi. Walikuwa na timu nzuri basi.
Tuliwafunga. Tukaenda Songea. Kwenye timu yangu ile ya zamani tena.
Maji Maji.
Maji Maji. Tukashinda.
Na kote unafunga wewe? Umefunga Arusha, umefunga na nini Moshi?
Arusha Moshi nilifunga.
Moshi ulifunga, Songea umefunga.
Arusha alifunga Mwenye Mkuu.
Ahmed Mwenye Mkuu.
Sawa kabisa. Songea nilifunga.
No, umewafunga Maji Maji timu yako ya zamani.
Sawa.
Walisemaje baada ya kuwafunga Maji Maji?
Hawana, wanasema
Kocha alikuwa nani?
Maji Maji. Kocha alikuwa nani? Kocha nimemsahau.
Sawa, huyu jamaa sijui ni nani kaandika hii message anasema Vizuberi mwambie Elias hizo soksi amwachie Sebene au Juma Rajabu au Juma Rajabu Mdigo. Soksi gani kwa nimevaa? Ah, umegonga Adidas mwanangu. Hizi mwachie Sebene hizi sasa hizi.
Adidas.
Hizi. Tena Sebene ndio pigo zake hizo. Mimi nilikuwa sijakuangalia chini. Watu wafukunyuku sana washazumpa kwenye soksi.
Mamu.
Sasa jamani mambo gani mnatunyima raha kwenye kipindi chetu wenyewe bwana hapa bwana. Hii sio sawa.
Kia Mungu.
Bwana Ali Mkongwe bwana huku chini achana nako kwanza bwana. Sasa mtu kweli kabisa mkaa kwenye kipindi badala ya kusikiliza madini ya Mwachilo unaangalia soksi. Kweli soksi? Hapana bwana, hii imezidi sasa hii. Hii imezidi bwana. Ali huku sete kamera huku chini bwana. Kwa mimi hawezi Adidas bwana. Watu wajinga sana. Tuendelee bwana ehe.
Unaona?
Kafika sasa mechi na CDA.
Tukarudi kucheza na Waziri Mkuu. Tulishinda.
Mlishinda, ulipiga goli tena.
Hapana, hapana.
Alifunga nani? Mwenye Mkuu ama alifunga au Saleh Hilali?
Alikuwa Mwenye Mkuu na Mwenye Mkuu na Idi Kaoneka.
Idi Kaoneka, mnyama huyo Shekilango hiyo.
Idi Kaoneka. Bwana, tukaenda kucheza pale Morogoro na Reli.
Morogoro na reli. Mama mama mama.
Niko sawa. Huwezi kuamini.
Niaminike sasa.
Huwezi kuamini. Tulipigwa 2-0.
Mlipigwa reli mbili pamoja na kupania kote
Pamoja, yani na kusema nikafanya, yani tukapigwa 2.
bila.
Yeah, hatukuvua hata jezi pale, tukaingia kwenye gari tukarudi. Ilinuma sana. Ilinuma sana. Tukarudi pale tukaendelea kanda ya Ziwa.
Hiyo mechi ya kwanza hiyo.
Yale mechi tumeshacheza huko Songea, tumecheza
Ya reli sio sasa nasema katika mzunguko wa ligi sio mechi ya kwanza kwa mtaudi watakuja na wenyewe Dodoma.
tukuja na wenyewe Dodoma.
Walivyokuja Dodoma.
Tuliwafunga. Tuliwafunga. Ila sikubahatika kuwafunga nikiwa CDA.
Kuwahi kuwafunga. Sawa sawa. Mnyama kaoneka, Sebene amemkumbuka, naitwa Yanga Dam Jangwani. Mahmud, naomba muulize Elias Mwachulwa kama leo kucheza na kina ule Kiango akiwa Majimaji. Au sio bwana? Umecheza na ule Kiango wewe?
Hapana. Ile sio.
Na huku Instagram na kwenyewe. Buzaragi, shida yako Mohamed, baada ya mahojiano utapotea tena. We naye una majungu wewe. Huyu bwana, huyu Buzaragi bwana, huyu bwana Buzaragi unatakaje sasa bwana? Sawa. Kwa hivyo umekaa CDA kwenye pia msimu mmoja.
Msimu mmoja.
Ila pale utaona na rafiki yako Saleh Hilali Skadi tena ambaye mlitoka naye tangu Mandela huko mmecheza pamoja.
Sawa. Sana sana.
Sawa sawa. Nani mzalendo Mdogo wako Ndio, ndio.
Alikuwa mdogo wangu na tulikuwa tunalala chumba kimoja.
Na baada ya kuondoka CDA ukaenda Pamba.
Pamba.
Kwa nini uliondoka CDA? Na ilikuwa ni timu ya shirika pia, ilikuwa maslahi mazuri pale.
Manish alinitaka sasa Mwanza.
Wakati umeenda Pamba.
Manish ndio akapambana.
Imani yuko wapi siku hizi?
Yuko Mwanza.
Unipe namba yake bwana. Watu ambao walifanya Mwanza iheshimike kimpira bwana Manishi.
Uko sawa kabisa. Uko sawa, nitakupa.
Manishi ndio akasema tuwarudishe hawa watu wa nyumbani waje huku. Tulitoka na Salehe pale.
Ndio. Kaenda naye wote.
Lagushinje.
Ndio.
Shaban, sio Shaban nini?
Na yule alikuwa toto nani yule Benjamin Magadula? Alirudi naye alikuwa timu gani? Alikuwa waziri mkuu sijui au alikuwa CDA?
Alikuwa kitu kama waziri mkuu.
Magadula Alikuwa waziri mkuu
au CDA Magadula.
Benjamin Magadula. Alikuwa waziri mkuu.
Waziri mkuu?
I think so, lakini naye alirudi. Yaani nakumbuka sana hiyo kampeni. Pamba ili wachezaji wengi waliondoka, walikuja hizi timu zao.
Sawa.
Wakasema tusisajili watu wa mikoani watatusumbua.
Uko
Turudishe watu wa kwetu ambao wako timu nyingine za mikoani. So ikawa kampeni ya kuwapitia wote mpaka yule sijui Kitwanga alikuwa Lipuli sijui.
Wote tulirudi wengi. Tulirudi wengi.
Na waliokuwa Kagera kina Clement wakarudisha Gilbert Gwichara, Gilbert Pasco Mayara.
kina Clement kina Pasco Mayara, Sawa, Pasco Mayara sawa.
Sawa. Wakamsajili tena na mkongwe nani George Gole, alikuwa amepumzika kidogo.
Alikuwepo na yeye.
Zikiri Mchumila alitoka wapi? Alitoka Musoma.
Zikiri mimi nimemkuta Pamba. Nimecheza naye Pamba Zikiri.
Alikuwa okay, yule alikuwa kipa wa pili tangu wakati wa Paul Wechungura.
Na amekaa muda mrefu pale Mwanza.
Alikuwa msaidizi wa Paul Wechungura, amekaa sawa sawa. Sawa, muda na wenyewe unakimbia.
Sawa.
Pamba na kwenyewe ulikiwasha. Si ndio huku ulikuwa mfungaji bora wa ligi huku?
Pamba nikakiwasha kabisa, nikakiwasha na hasira zangu kwa Reli Morogoro sasa ndio kaja hapo sasa.
Ukazimalizia hapo. Ulipokutana nao ilikuwaje?
Ilikuwa shida.
Uliwafunga?
Niliwafunga.
Ngapi?
Nilifunga goli moja.
Goli moja pale Kirumba. Morogoro.
Morogoro.
Ilikuwaje?
Goli la kwanza alifunga Tungaraza.
James Tungaraza.
Hapana, Pasco.
Pasco Tungaraza.
Mdogo
Wakati Pasco James alicheza Pamba. Baadaye Mgeza kucheza Pamba. Da, umenikumbusha bwana. Kuna swali moja kidogo sana ilinisikitisha. Unajua humu mikoani humu kuna watoto sijui wanakuwa wanafundishwa ama vipi.
Sawa.
Unakuta mtu anapakaza wachezaji hao waliotangulia mbele ya haki.
Sawa.
Mimi ni mtoto wa fulani na watu wanawasaidia kwa ni mtoto wa fulani.
Sawa.
Tena kijana mmoja pale Mwanza amewaokota kabisa watu wengi mpaka kina Francis Felician Fula aliamini.
Sawa. Sawa.
Sasa Francis ananiambia mimi sana, ananiambia unamuona udogo huyu ni mtoto wa marehemu James Tungaraza. Nikamwangalia yule kijana, nikaona yule kijana kama ana miaka mingi ni 15. Nikamwambia mbona sio kweli?
Sawa.
Tungaraza amekufa mwaka 98.
Sawa.
Sawa bwana, ametoka South Africa akafariki 98. Huyu mtoto sio kweli, huyu angekuwa mtoto wa marehemu James angekuwa mkubwa kuliko hivi.
Sawa.
Sasa pale Francis ndo akili kamjia akasema lakini kweli. Lakini yule kishaokota pale Mwanza kote anasema ye mtoto mmoja kibonge hivi.
Mtoto wa
Anawadanganya watu ni mtoto wa marehemu James. Sema hapana.
Mimi sijawahi kukutana naye huyo.
Yupo Francis anajua hii story Francis. Yaani aliniambia mimi hapana, ilinisikitisha sana yani.
Yule Francis anafundisha watoto hawa.
Ana akademi yake na anafanya vizuri.
Anafanya vizuri.
Sawa. Mechi ambayo uliwafunga uliwafungia Morogoro reli, sio?
Nilifungia Morogoro.
Walikufa 2-2. Pasco na wewe.
Ilikuwa 2-1.
2-1. Gola walifunga nani? Gola walifunga nani?
Alifunga Abdu Shabani, Abdu Shabani kitu kama naye ni marehemu huyo. Abdu Shabani.
Okay. Sawa sawa. Na Pamba yenu ndio striker wewe, Mnenge Suruja.
Sawa, Shauri Idi, Kazungu, Sawa.
Kabuka, Shauri naye alicheza, Felix Kazungu midfield. Na Fulgence Novatus midfield.
Sawa.
Beki ndo Jemin Kiza, Babu Ile, Mao Mkami yupo mtu mzima, Jaji Gole yupo.
Bobwile. Sawa.
Pamba yenu ilikuwa iko vizuri vizuri. Alphonse Modes Pamba Moto Safi namba 3.
Hapana.
Alikuwepo lakini.
Alikuwa Ashaenda.
Ndo ashaenda Simba. Ashaenda Simba.
Kuna Pasco.
Pasco Mayara.
Pasco Mayara.
Fullback 2.
Kuna Yusufu Brando, tulikuwa tunamuita Brando.
Saleh Mohamed.
Saleh Mohamed.
Sawa sawa. Haya. Ukawa mfungaji bora, magoli 22 unafunga, moja zaidi Mohamed Hussein.
Sawa. Sawa kabisa. Sawa.
Ulipambana kweli kweli.
Sawa kabisa.
Katika haya magoli 22 kuna magoli uliwafunga Yanga au Simba?
Sawa.
Uliwafunga wapi na wapi?
Simba niliwafunga Taifa.
Uhuru shamba la bibi wanakuita sasa.
Shamba la bibi.
Ilikuwaje matokeo?
Yanga niliwafunga Mwanza.
Mwanza.
Manyika.
Manyika.
Tena siku hiyo nilikuwa benchi.
Tuanze. Ehe.
Nikaingia ikawa hivyo hivyo nikamfunga Manyika.
Uliingia ukamfungaje Manyika? Hiyo voli ilikuwaje?
So unajua mambo ya zamani. Ingelikuwa siku hizi ingeonekana kuwa
Hebu tukumbuke sasa ilikuwaje? Ulimpiga shuti la mbali, uliconnect.
Nilipewa pasi na Mao. Nilipishana naye. Anatoka tu anapishana na mpira.
Manyika. Huko Majimaji kuna legend mmoja kamsahau kumtaja, James Mwagama kamtaja bwana. Sasa ni mjumbe wa mpira TFF. Pia Dadi Athmani kweli ndo kumtaja.
Sawa kabisa.
By Hassan Njaruka, Hassan wa na Mabengo Songea. Ai bwana, hii Songea kweli kweli.
Songea.
Sawa.
Nilikupenda sana kule.
Na Mabengo. Sawa. Sawa, vizuri. La Simba ulimfunga nani?
La Simba nifunga Nemes.
Isa Manofu. Nemes.
Nemes.
Ilikuwaje na yeye?
Tena mbali kabisa.
Mita ngapi?
Mbele tu, yani katikati ya uwanja.
Kumbe makipa wa Simba wajaanza leo kufungiwa mbali.
Nilisogeza, nilipiga shuti hakuliweza.
Kama anakupiga feitoto.
Feitoto cha mtoto.
Feitoto cha mtoto.
Cha mtoto. Unajua mimi nilipiga mle ile katikati. Katikati nilisogezewa tu mpira nikapiga.
Ulifumua shuti. Kama kuna goli Morrison alisha kufunga kama kutoka katikati ya uwanja, alifunga sijui na Mungo sijui Morrison.
Nani?
Unalikumbuka lile la Morrison?
Hapana, sikuliona.
Na kuna goli moja Emmanuel Okwi amesha kuwafunga Yanga, ali dribble moja kutoka katikati ya uwanja akamtungua Batezo. Unalikumbuka lile?
Hilo sawa.
Unalikumbuka?
Hilo sawa hilo. Sawa kabisa wako.
La kwako na la Okwi tupate picha kidogo. Lipi babu kubwa?
Alangu ni babu kubwa bwana.
Bwana wewe ulikuwa ni mti. Yule jamaa alimuinua kidogo yaani. Sawa, na tunapata picha mambo uliokuwa unayafanya. Baada ya mafanikio haya, zamani ukiwa mfungaji bora wakati wenu ulipewa nini cha kukumbuka?
Nilipewa elfu ngapi? Tena nilipewa 50,000. Kitu kama hicho, 50,000.
50,000. Mwaka 96 Alhaji marehemu Muhidin Ndolanga ndo mwenyekiti wa Fati pale, na katibu wake alikuwa Rage tayari.
Ndolanga, Ndolanga Lage.
Ismail Alhaji Ismail Adel Rage tayari alikuwepo pale.
Alikuwa Lage. Na jana nimeona naye
Jana ameonana
kule Gwambina,
Gwambina. Kulikuwa kuna nini jana Gwambina? Mbona watu wengi walikuwepo huko?
kulikuwa na
Ya nini?
mechi wachezaji wa zamani. Tulikuwa wengi sana.
Mtu alikuwepo.
Mtu asikumuona. Ila wengi nimeona.
Ndio.
Mohamed Hussein hapana.
Au ni bonanza la Jumamosi wanafanya? Jana tu.
Ilikuwa kwa ajili ya Nyerere Day hiyo naona. Unaona?
Ndio maana sisi tulikuwa tuko kwenye majukumu bwana.
Sawa.
Sawa. Baada ya mafanikio haya ukaenda Mtibwa.
Baada sawa. Nikaenda Mtibwa.
Kuna kitu ulipata pale Mtibwa?
Mtibwa kidogo ndio ilikuwa afadhali. Afadhali Mtibwa alinunulia TV bwana.
Bwana, kuna mtu hapa anauliza Mahmudu, muulize Elias imekuwaje akaitwa Mwachula wakati majina ni ya Kitanga? Sasa yaani watu wengine bwana wanataka tu yani waonekane wapolasi kwenye kipindi bwana. Eti bwana Mwachula majina ya Kitanga kweli? Allahu akbar, Allahu akbar. Mnyama Idi kaoneka hapa, imetumia picha yake na Mudi Sebene kaloa majasho. Hii ndo ilikuwa jana, ndo hii nimeona picha zimetumwa tumwa. Alhaji Rage hapa anaongea na Mudi Sebene, naona watu kibao. Ilikuwa ni bonanza zuri sana. Afu kunyuma kuna wanangu wa Keko nyuma kabisa huko kwenye hii picha.
Ndio maana nilikuuliza jana ukutokea bwana.
Nilikuwa nipo kazini ndugu yangu.
Ulikuwa kazini? Vizuri.
Nimeona picha zimechaa bwana. Sawa bwana Mudi, nimeona hapa paka Matthew Tipo.
Matthew T wote tu.
Bwana Manyika mwenyewe alikuwepo.
Ai bwana, midfield yangu Abdalla Kaburu, dua zaidi. Haya bwana, nashukuru kwa hizi picha bwana. Na bango kubwa la Bensumu.
Jana umekosekana wewe.
Kweli bwana, lakini kwa kwenye majukumu mengine si vibaya. Nyerere Day ni kubwa, ilikuwa na inaadhimishwa sehemu tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Sawa. Wakati muda unakimbia, hebu niambie pale Mtibwa kwa kuna striker mmoja kwa John Thomas Masamaki. Umecheza naye?
Nimecheza naye.
Aliwahi kuwa mfungaji bora wa ligi naye marehemu, Mungu ampumzishe kwa amani.
Sawa. Sawa, sawa.
Okay. Lakini kama kaida yako mwisho wa msimu ukaenda Shabana ya Kenya.
Sawa.
Ulipataje nafasi ya kwenda Kenya?
Kenya kulikuwa na kocha Zakaria marehemu Kinana.
Kinanda, Arrigo Sacchi.
Alikuwa kule.
Okay, ndo aliwaita nyinyi. Kuna nani mwingine mlikwenda?
Francis Fula.
Fura ndio. Mwingine?
Mwingine kuna kijana mmoja alikuwa Mwanza pale ila ni marehemu, jina limenitoka.
Sawa sawa, mmeenda watatu.
Tulienda watatu.
Sawa sawa. Na kule mwalimu gani anawapokea?
Wapi?
Kule Shabana.
Huyo huyo Kinanda.
Mlimkuta Chipo kule nyinyi? Huyu Chipo kwa kocha wa Costa hivi mlimkuta?
Alikuwa timu nyingine.
Timu nyingine. Alikuwa nini? Alikuwa nani Mombasa, sijui timu gani Mombasa.
Alikuwa Mombasa, alikuwa timu nyingine.
Na ndio mlikutana na John Baraza na Vincent Tendwa.
Na sawa kabisa.
Timu moja, timu tofauti au timu moja.
Timu moja. Tulikuwa wote pale pale.
Baraza huyu kocha wa Kagera Sugar.
Sawa kabisa.
Yeye alikuwa anapiga namba ngapi?
Hiyo alikuwa namba 6, namba 5.
Na namba 2 pia. Na Vincent Tendwa na striker.
Striker tulikuwa tunacheza mimi na sawa kabisa.
Double wewe na yeye 9 na 10. Sawa sawa. Alafu ikawaje sasa baada ya msimu ukawachukua wote ukaja nao kuwaleta Yanga wale? Ulimchukua Baraza na Tendwa.
Si uchezaji wao. Nikasema hawa Tanzania watacheza. Nikamwambia twendeni. Twendeni huko.
Kwa pewa kifukwe.
Sasa timu ziko, kuna Simba, kuna Yanga.
Kwa hiyo hivyo uliwachukuaje?
Si ndio timu
Nataka sasa hapo uliwachukua hivyo ulichukuaje? Maana shaga Mwachula yuko na wachezaji wa Kenya.
ni wale sawa kabisa. So, tulikuja mimi nilifanya mawasiliano na
Kifukwe.
viongozi wa Simba.
Nani uliongea naye?
Sijui alikuwa nani. Na wakafika tukakaa Kinondoni pale na hoteli wakalipa.
Hiyo sio hoteli hapana, walikuwa guest kidogo ile si ile nini kule Chentemba.
Guest wakalipa na sawa kabisa Kinondoni guest kule tukakaa.
Chentemba Kinondoni guest.
Mazoezi wenyewe walikuwa hawafanyi mazoezi Simba.
Leaders.
Walikuwa hawafanyi mazoezi wao. Walikuwa hawafanyi. Sasa mimi nikawa naenda nao kufanya mazoezi pale Leaders. Fanya mazoezi pale. Yanga wakawa wanafanya mazoezi Jangwani. Nikaongea na teacher Mzirai. Akasema njoo nao. Walitugawia na jezi. Sasa ajabu. Wale ni wa Kenya. Ikasemekana Wakenya watatu wanakuja kufanya nini?
Majaribio Yanga.
Majaribio Yanga.
Ukiwemo Mwachula. Kuna gazeti moja, kuna kijana kaandika alikuwa hakujui, akaandika na wewe ni Mkenya.
Sasa nilivyo kwenye magazeti waliandika Wakenya watatu.
Wakenya watatu na Mwachula Mkenya, jamani, Mwachula Mkenya jamani. Nakumbuka hiyo story. Tena mtu mmoja anakumbuka hadi
Sasa mimi nikaona nifanye tu kitu kimoja. Nikamwambia mimi nitaenda niwape company. Ila mimi Yanga hapana.
Kwa sababu wewe ni Simba.
Sawa kabisa, nikasema ingekuwa Simba tungefanya tungeungana kabisa. Nikaenda siku ya kwanza tukafanya mazoezi pale Jangwani. Mbona watu wakakubali.
Wakataka usajiliwe.
Watu wakakubali bwana, Wakenya watatu hawa wanatufaa. Mimi sikurudi tena. Nilifanya siku hii.
Kwa balaa tena. Nataka ajilishwe haramu tena.
Basi nikawa nawasindikiza tu wanaenda kufanya mazoezi.
Wewe unaishia mbali, unaogopa kabisa.
Walisainiwa na walisaidia Yanga lakini.
Hivi Mwachula, kwa mapenzi yako Simba usingekeza Yanga hata akupe nini?
Simba ilikuwa Simba naipenda.
Simba naipenda.
Haya bwana, mimi napenda watu kama hawa, sio wanafiki wanafiki kama Kunambi.
Simba naipenda.
Kunambi wewe ueleweki wewe timu gani? Kusema Elias Machiwa anafunguka hapa, anakuambia hii ni mnyama. Sawa bwana, na leo mnakwenda mnachinja mtu pale, si ndio?
Simba sawa kabisa.
Oh, mimi sijui nini bwana, wewe sema wazi bwana. Sawa, sasa Elias, muda unakimbia kweli kweli bwana, na Ali Mkongwe ananiambia bwana Bin Zuberi, jitahidi bwana umtoe, kuna vitu vingine vingi vinakuja.
Sawa. Sawa.
Niambie kitu kimoja, ukaibuka Tukuyu Stars.
Sawa.
Ilikuwaje?
Sasa Tukuyu nilipelekwa na Francis Kifukwe. Naye alikuwa ananikubali sana.
Ndio.
Alikuwa ananikubali sana. Na baada ya wale wachezaji kusajiliwa akawa rafiki yangu sana. Alinisaini yeye anipeleka Tukuyu.
Ndio. Aha, sawa sawa. Tukuyu na kwenyewe ghafla kuonekana huko Dar es Salaam huko bize na Idiaza mara huyo Oman.
Sawa kabisa. Nikaenda Oman. Idi Azani, kina Jamhuri Kihwelo wale. Piga piga chapuo na nini. Wakati niko timu ya Tanzania Stars hapa.
Tanzania Stars unafanya nao mazoezi. Sawa sawa. Ndo ulivyorudi ukaja kumaliza maliza mpira wako, umecheza Geita Gold ile ya mwanzoni mwanzoni, ndo Amim Kahamba ametukumbusha hapa, ile ambayo ilikuwa ya mgodi kabisa, sasa sio hii ya mtaani.
Sawa. Hii ya mtaani.
Ukaenda Express ya Mwanza ukacheza kidogo pale, si ndio?
Sawa kabisa.
Na ndio ilikuwa timu yako ya mwisho. Sasa umewahi kuja timu ya taifa kati ya mwaka 96 na 98. Ulifanikiwa kucheza mechi yoyote? Maana wakati huo shindano namba alikuwa mkali kweli kweli, kwa kuna watu wengi.
Ushindani ulikuwa wengi. Na sisi timu yetu ilikuwa ya mzungu, ilikuwa mdahalo. Nchi nzima wachezaji. Ila tulifanikiwa
Kuna mechi ulicheza timu ya taifa
tulicheza na nani na Mali, ilikuwa friend match.
na Malindi? Sio mbaya. Kwa mtazamo wako soka ya sasa na wakati wenu, ipi ilikuwa iko vizuri zaidi?
Mimi nahisi yetu ilikuwa nzuri zaidi.
Kuna mtu anasema kwa mtu ameandika message na kama anatujibu, huyo mchezaji aliyemkuta Shabana ni kijana toka Musoma, marehemu Biseko Joseph Msangi.
Na
Ni kweli? Biseko
Biseko.
ndio jamaa anasema ulikuwa, yani mtu ambaye mlikuwa naye Shabana zaidi ya wewe na Francis Felician.
Hapana.
Biseko ni kweli?
Biseko. Hapana.
Sio kweli. Unamkumbuka Ramadhani Magoe?
Vizuri mno.
Yeye akucheza Shabana,
Shabana alicheza yule.
lakini sio mliondoka naye.
So,
Sawa, hii bwana sio huyo. Kuna mtu anasema Mahmudu, mbona wewe ufunguki, unashabikia timu gani? Dani wa Manyara. Mi wewe tu ndio unijua, wenzako wote wananijua. Bin Zuberi, wewe unamwambia Elias amekuwa muwazi kuwa ni Simba, sawa. Mbona wewe unajificha wakati tunakujua kuwa wewe ni dash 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 dash. Sasa tayari unanijua sasa. Sasa najificha vipi? Wewe tayari unanijua Ibrahim Chuma hapa sema najificha vipi bwana? Ah bwana, tafadhali bwana, hebu nitake radhi. Mimi najulikana ni mnyama lialia. Wewe vipi bwana? Bwana. Mbona umeguna? Hiyo sawa bwana. Ehe. Muda unayoma.
Sawa.
Unasema wa kwenu ndio ulikuwa uko juu. Kwa nini?
Kwetu tulikuwa tunajitolea sana. Unajua sasa hivi janja janja nyingi.
Janja janja nyingi kivipi?
Mambo yanaenda yanabadilika.
Kwa sababu gani?
Sasa hivi sio tulikuwa tunajitolea sana.
Siku hizi
Hapana.
there's a reason behind. Nilipata challenge mpya katika kuzunguka kwangu mikoani.
Sawa.
Kuna mtu aliniambia, alinyoshea kidole mchezaji mmoja wa zamani.
Sawa.
Yuko pale Mwanza stendi ya Mkuyuni, anasukuma mkokoteni.
Sawa.
Alifanya vizuri mno Pamba.
Sawa. Sawa.
Akasema, do you see, yule ni fulani.
Sawa.
Unaona? Alisaidia sana Pamba.
Sawa.
Alisaidia mkoa wa Mwanza kimpira.
Sawa. Sawa.
Maisha yake yako vile sasa hivi.
Sawa.
Unafikiri kijana wa sasa anaweza akavutika kucheza mpira? Hapana, ndio hao unaoona wenye maduka, ndio vijana wanaaswa hapo kwenye madini, wanaona bora.
Sawa.
Mfano mmoja tu, kwa kuna kijana mmoja tena ni age mate wangu mimi, Kabole Kaungwa.
Sawa.
Aliachaga mpira katikati.
Sawa kabisa.
Aliondoka tu kwa hasira. Sasa hivi ni tajiri mkubwa wa madini. Yaani generation yetu sisi watu wanaona bora wasome, yani vizazi vya sasa tuseme. Waona bora wasome, Waje kuwa na wenyewe mabepari baadaye.
Sawa.
Wengine wanaona bora wakaitafute pesa kulikoni kuingia kucheza, ambao ni 50-50 kwenye kufanikiwa.
Sawa.
Unajua ni gambling kwamba unakwenda utafanikiwa, unakwenda utafeli, ukifeli inakuwa mbaya, na wanaofanikiwa ni wachache. Don't you think watu wameona sasa tutafute maisha kwa njia nyingine, ikiwa kama yule anayemuona pale ndo alicheza mpira kwa kiwango kikubwa mpaka akaimbwa, yule maisha yake anamalizia pale, ana watu wanamdharau namna ile.
Mm. Sawa. Sawa.
Haufikiri yenyewe imechangia kutuondolea vipaji? Maana watu wengi wanacheza for fun now days.
Sawa, sawa.
Vijana wengi tena vijana wa sasa hivi wanafanya mazoezi for fun, lakini kufikia mpira mimi nicheze, mwisho wangu utakuwaje? Hiyo nayo
Mimi hiyo kwa sasa hivi mpira ni pesa. Kama mtu ana kipaji acheze mpira.
Lakini kuna riski nyingi katikati hapa, kuna kuumia hata hicho kipaji chako kisifikie. Kuna watu waliitwa wachezaji wenye kipaji cha ajabu kabisa, lakini hawakufika.
Sawa.
Wengine tuwapoteza. Kuna kijana mmoja, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, alikuwa ile Azam ya mwanzoni Academy, watu walimtabiria makubwa sana, mwishowe alipata matatizo ya moyo akaishia.
Mm. Sawa.
Lakini kuna wengine ndoto hazikutimia, mtu anakwenda anaumia.
Sawa.
Maximum waliibua vipaji vingi sana, ni angalau Tegeta alifika. Kuna wengine walikinabunu waliishia katikati tu hapa, hawajafika popote.
Sawa. Lakini Mahmudu, kila kitu kina challenge yake.
Ni kweli.
Kwa sababu unaweza kufanya hata biashara ukakwama.
Sawa. Huyu naye Siraji ametuma, anasema mliokwenda Kenya alikuwa ni Elias Mwachura, Fula Felisa na Ismail Maruzuku. Ni kweli?
Sawa, maruzuku marehemu.
Ismail Maruzuku huyu yuko sahihi sasa.
Sawa.
Huyu jamaa ananiambia wewe ni Simba lialia tunakujua mwanangu, huyu muuza jezi wa Feli Classic Wear anasema wewe ni Simba lialia hata ukijificha tunakujua. Nangu nangu huyo. Haya bwana, nangu nangu. Huyu ananiambia wewe ni chura tunakujua. Sasa sisi haya mnanijua basi ishie hivyo, mnanijua. Sawa, mnanijua. Ehe. Hiyo audhani na yeye inachangia vijana wanaona bora wakapambana na maisha kinamna nyingine.
Amna, mimi kama una kipaji wacheze mpira. Sasa mpira unalipa.
Sawa sawa.
Unalipa.
Sawa, maoni yako yamefika. Kuna shida moja pamoja na yote hayo. Mastriker ndo shida zaidi hapa Tanzania. Sasa kila timu ikitaka kuwa na striker mzuri lazima ivuke mpaka kufuata wachezaji nje.
Sawa.
Kwa nini? Kwa nini tumefikia huko?
Vijana wetu wazembe
Why wazembe?
hawajitolei. Hata kipindi chetu kulikuwepo watu wanatoka nje, lakini tulikuwa hatukubaliani na hicho. Hawajitumi. Mimi nakwambia kabisa tunamalizia Boko saizi. Si unaona George Mpole? Si mwaka jana umeona vitu alivyofanya. Amechange naye saizi. Hawajitolei. Hawana ushindani. Kufunga waga ni kitu kiko kwenye damu. Uwezo tu kufundishwa eti kuanza kufunga magoli haiwezekaniki. Waga kipo kwenye damu. Na kitu kama kiko kwenye damu si ukiendeleze. Unatakiwa kufanya nini ukiendelee?
Kuendeleza.
Angalia sasa tulikuwa tunafunga magoli. Ni wale wale miaka yote kwa una goli 7, 8, goli 10, goli ngapi? Ni wale wale Mohamed Hussein, Mwachula na Lunyamila, na, ni wale wale tunakutana kabisa na tunafahamiana.
Kuna watu walikuwa
Lakini sasa hivi baada ya Boko
Amna. Amna bwana.
na kwa baada ya Boko hawajitoi tu.
Amna. Amna.
Hawajitolei, kwanza mambo yamekuwa yamechange sana.
Sawa, unaongea kwa hisia, kwa uchungu sana, inauma kweli, inauma. Sawa, Elias, hapa kuna picha mbili tatu zipo hapa za kwako. Hebu tutazame tulizofanikiwa kuzipata bwana Ali Mkongwe, mtaalamu. Hizo picha hapo kuna nani hapo? Ilete hapa, ilete hapa kama utaweza kuleta. Kama huwezi basi hapa hapa. Haiwezi kuja hapo. Pale umeona ile picha pale? Uko na nani? Ile pamba ile.
Hapana, hebu hiyo ni Mtibwa Saleh Hilali.
Mtibwa. Mtibwa uko na nani pale? Saleh Hilali. Aha.
Saleh Hilali.
Mcheza naye Mtibwa naye. Haya, twende nyingine haraka. Hapo CDA.
Hapo Leli.
Reli. Na Sali Hilali tena.
Tuko na Salilali, huyu anayetokeza ni marehemu.
Na hapo
Hiyo ni Mtibwa hiyo.
CDA hiyo. Inuka sogea kwenye skrini pa hujafungwa kamba hapo. Inuka sogea ukaangalie vizuri. Turudishe ile kwenye baskeli ile. Sogea paka pale iangalie taratibu usianguke.
Mna siwezi kuanguka.
Siwezi kuanguka.
CDA.
Rudi uje ukae usimulie.
Na.
Angalia ngazi hiyo usije ukajikwaa hapo.
Sawa.
Uko na mkurugenzi wa michezo.
Niko na mkurugenzi Ali Mayai ba.
Alima, ile baskeli ya nani?
Midifi. Ile baskeli ni ya Ali ile.
Ya Alima ya Ali akirudi Japan, akirudi India ataambia akanionyesha baskeli ilipo.
Alikuwa na
Nataka ione baskeli ilipo. Sasa wewe ehe.
ile baskeli ni ya Ali. Ndio alikuwa anatumiaga kwenda nyumba, kwa sababu yeye alikuwa anakaa jirani jirani kule wapi kule mji gani kule. Baskeli yake ile.
Ah, kwa hiyo alikuwa anawakodisha au alikuwa anawakodisha.
Ile Mahmudu yani umekumbusha mbali sana.
Eti nimekumbusha bana, alikuwa anawakodisha baskeli yale. Ali bwana, Ali bwana. Ali kumbe mtafutaji siku nyingi. Haya, na huyo hapo goalkeeper gani huyo?
Huyu bwana sio goalkeeper, mchezaji wa ndani.
Nani huyo?
Anaitwa Damian Senga Senga.
Damian Senga Senga? Ah, bwana.
Damian Senga Senga huyo.
Hiyo mbona pale timu gani? Ni Pamba ile? Ni timu gani?
Hiyo ni Pamba.
Damian Pamba.
Unajua tuko wapi hapo?
Bwana Damian mimi namjua, si yule kijana alicheza Lumba Rovers bwana.
Ndio yeye Damian Senga Senga huyo.
Ngoja kwanza niangalie vizuri bwana. Nikiona vizuri nitamkumbuka bwana.
Damian Senga Senga huyo.
Bwana ni kweli Damian. Damian mpaka alikuwa na kichwa kama cha George Masatu Damian. Sasa ilikuwaje?
Sasa
Alikuwa na mtani mtani. Hivi na Jeminikiza ni ndugu?
tulikuwa na cha hapana. Ila Sengerema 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 moja.
Ilikuwaje akavaa?
Hiyo mechi tulikuwa tunacheza Pamba na Tukuyu. Tuko Mbeya pale. Golikipa wetu mmoja alikuwa na shida. Alivaa yeye jezi Damian.
Damian, unajua huyu Damian alikuwa ni wakati wako Lumba Rovers pale alikuwa anakaa na Jemin Kiza.
Sawa kabisa.
Nyumba moja wamepangiwa pale na Fortes.
Sawa.
Sasa nakumbuka wakati fulani Jemin alikuwa goalkeeper wa pili wa Pamba, sijui mechi gani, sijui Jemin alivaa kabisa jezi za goalkeeper.
Gemini. Sawa.
Sasa umeona Damian naye amevaa jezi za goalkeeper, imekumbuka mbali sana.
Sawa sawa.
Hata Gilbert Gwichana naye kuna kipindi alikuwa anavaa jezi za kipa. Sawa, muda unakimbia na nafikiri umefika wakati sasa tuheshimu muda, dakika 12 zaidi. Nikushukuru Elias kwa kuja. Watu wamefurahi kukuona hapa.
Asante, asante. Asante, asante.
Tuambie kwa sasa hivi uko wapi, unajishughulisha na nini?
Saizi mimi niko Mwanza.
Unafanya shughuli gani?
Naendesha pikipiki.
Pikipiki kivipi? Yani boda boda? Boda boda.
Sawa kabisa.
Taratibu na kanuni zote unazizingatia?
Zote.
Kuna subject hapa, unajua wakati mwingine vyema kujishughulisha kuliko kuto kujishughulisha kabisa, wa kuona aibu mimi nilikuwa nani wakati gani.
Zote. Sawa, sawa, sawa.
Zama zinafika watu wengi wanaumia kwa sababu hawataki kujishughulisha, kwa sababu wanajua mimi ni fulani, nimeshabeba bendera ya taifa, kwa hivyo siwezi kufanya kazi za kuonekana dhalili kwangu.
Sawa. Sawa, sawa.
Vyema kujishughulisha kupata riziki, na ndio maendeleo yanapatikana kwa kujishughulisha.
Sawa, sawa kabisa. Vizuri.
Usijisikie aibu, pambana hiyo bodaboda izae bodaboda nyingine nne baada ya muda, uje ukae kwenye kigoda unasubiri hesabu nyumbani, Mungu atakufungulia.
Haina shida. Amina.
Sawa bwana.
Amina.
Mtu asikuseme yule sijui hivi, hapana, fanya kazi.
Sawa, sawa, sawa.
Na ni wito kwa watu wengine pia wana michezo ama hata wasanii wana muziki wa zamani ambao wanaona maisha ya kukaa sawa upande mmoja kuliko ni kukaa kutembeza bakuli, bora kujishughulisha.
Sawa, sawa.
Naam, mimi ni Mahmoud bin Zuberi, Sports AM awamu ya kwanza inafikia tamati namna hii. Na niseme ukiwa pale Mwanza unapaki wapi?
Buzuruga.
Buzuruga. Buzuruga si ndio? Ndio ni maarufu, wanafahamu kwa jina la Mwachula tu. Sawa. Ukiwa Mwanza bwana, mimi naomba watu wa Mwanza bwana, naomba mnisaidie kunifanyia PA ya bodaboda wangu bwana, anaitwa Mwachura pale Mwanza. Au sio bwana? Mwachura ndio bodaboda wa usalama wa uhakika kabisa, tena na hofu ya Mungu huyo.
Lakini mjaro safi wanakwenda wanateleza.